Nafasi yake hakuingia yeye. Lakini huyu atakuwa mjasiri kuingia katika biashara yoyote ile, kufanya, kutake risk, na mtu wa sampuli anafanikiwa. Kwa hivyo confidence inatengenezwa nyumbani. Unapomtuma mtoto dukani ukampa fedha kubwa, unaanza kumpa mawaidha, weka mfukoni, angalia usipoteze, angalia utanyang'anywa njiani, angalia usinyang'anywe. Mtoto yule akitoka sasa anakuwa muoga, ile semina inamtisha, anaificha, si tu anaiweka mfukoni, bali anaitia mfukoni na mkono hautoi mfukoni. Manake haamini kwamba kule kuweka mfukoni tu kunatosha, bali anaiweka mfukoni na mkono pia anauweka mfukoni, anaishikilia kule ndani ya mfuko. Akikutana na mtu mzima akamwambia mtoto hujambo, anasema sitaki, kwa sababu katishiwa kwamba atapokonywa. Mtoto huyu anapoteza uaminifu kwa watu na uaminifu kwake. Anakulia katika mazingira ya kuamini kwamba watu wabaya. Ushauri wowote ule wa binadamu anaona kwamba ana nia mbaya kwake, kwa sababu alifundishwa tangu mdogo kwamba watu ni hatari, akikutana nao wanaweza wakampokonya fedha zake. Kwa hivyo ile trust inakuwa hamna, na ana develop tabia mbaya ya kuwa na suu dhanni, dhana mbaya kwa watu. Lakini familia ndiyo iliyomjenga katika mazingira hayo. Familia ndio iliyomfanya aamini hivyo, awe na low self esteem, asiwe na confidence. Hawezi kutoa mawazo yake, hawezi kuwa mwanasiasa mzuri, hawezi kukubali kuona rai yake sasa inakosolewa. Yuko tayari asitoe rai yake kabisa, kwa sababu anatarajia kwamba akiitoa itakosolewa. Lakini yule ambaye anakosolewa lakini kwa namna ambayo ni positive, hata akipanda katika jukwaa la kisiasa hashangai kuona mtu anamkosoa na ni kitu cha kawaida na analichukulia ni jambo normal. Wewe ambaye umekosolewa mpaka ukakosa confidence, utaogopa kufanya na kusema mambo, na siku ukikosolewa inakuwa kama umethibitisha lile ambalo ulikuwa ukilichelea ukiogopa. Ndio maana kwa nini nikasema ilikuwa nisisemi, angalia wanavyomkosoa. Hulali usiku, unaugua maradhi kwa sababu ulipozungumza jambo hadharani ulikosolewa, kwa sababu na ili hali masala ya kukosolewa ni sehemu katika maisha. Pia utakapoingia katika familia, utazungumza na mke wako mambo ukitarajia kwamba kule ulikotoka ulikuwa ukikosolewa sana na ulikuwa rejected. Sasa utataka sasa, kwa kuwa ni mke na wewe ndio mume, ni medani yako sasa, ni uwanja wako wa kucheza. Ukisema kitu mke aseme amin, wala dhalina amin. Sio zile experience ambazo ulizipata huku nyuma. Jamii wana uhuru, lakini mke wangu pia ananikatalia, anapinga ya kwangu, haiwezekani. Kwa hiyo utahitajia mke asikie na kutekeleza kile unaolitaka, hata kama si la sahihi, kwa sababu una experience mbaya ya kuwa rejected, na sasa hauna nafasi ya kuwa rejected kwa sababu mkeo ni mke wako, umemuoa kwa mahari uliotoa, na wewe ndio msimamizi wa familia. Hawa ni watoto wako na wote waliokuwa katika nyumba yako lazima wasikie ya kwako. Wakati ule hutotizama rai za wengine, kwa sababu unataka kufidia ile hali ambayo kwa kipindi kirefu uliikosa. Kwa hivyo wazazi lazima wapinge tabia za watoto kwa upendo, waongoze watoto wao kwa upendo, wajenge uhusiano mzuri hata pindi mtoto anapokosea. Wasimuonyeshe mtoto kwamba yeye ni ukurasa mweusi tu, ana sehemu ambazo anaweza kufanya mazuri. Tunazungumza familia, lakini hili ni jambo linalotakiwa hata kwa kiongozi nje ya familia awe na sifa hizi. Lakini kwa kuwa masala yetu ni kuizungumza family, kabla hatujazungumza mengine, tutoe mifano inayohusu familia tu. Lakini ili kuongeza faida, unapokuwa mahala Uislamu unatufunza Na unaishi na watu, usiwe na tabia ya kuona kasoro tu. Katika masala ya management na katika masala ya capacity building ambayo ni taaluma wanafundisha, kuna nadharia mbalimbali za capacity building ambazo ni muhimu sana vile vile kufahamika. Moja katika nadharia hizo ni banking approach, ambayo inaweza ika-apply mpaka katika education na maeneo yote ya ujenzi wa jamii, hata katika familia. Banking approach ni kule kuamini kwamba jamii haina kila kitu, sio haina kitu, haina kila kitu. Wewe ndio unaipa jamii kwa sababu wewe ni kiongozi. Kama ni mradi, wale wahusika viongozi ndio wanaojua kila kitu, wengine hawajui, ni watu wa kuamrishwa. Kama ni mwalimu, kuamini kwamba wewe uhusiano wa mwalimu na mwanafunzi ni sawa sawa na jagi lenye maji na glasi tupu. Kazi ya mwalimu ni kutia maji kwenye ile glasi. Kwa hivyo mwanafunzi ni empty, hana chochote. Hii ndio maana ya approach hii, na inafeli mara nyingi. Project nyingi, miradi mingi inakufa pindi inapopelekwa kwa watu kwa assumption kwamba wale watu hawajui chochote, tunawapelekea maendeleo sisi. Hawana chochote cha maendeleo, ni watu watupu, na wewe ndio unawapelekea maendeleo. Tunapojenga jamii zetu za Kiislamu, shekhe akaamini kwamba waumini hawajui kila kitu, wewe ndio unajua kila kitu, huwezi ukaongoza hiyo jamii. Lazima utilize zile potentiality zilizokuwepo katika jamii. Sasa hii nadharia ni batil. Mwanafunzi ana vitu anavyovijua, anaweza kushare na mwalimu. Kwa hivyo mwalimu ni facilitator tu, anayefacilitate knowledge na wala si mtu anayeleta vitu. Kwa hivyo lazima aibue maarifa ambayo yapo. Nashangaa sana watu hao waliozungumza dhana ya participation katika nyanja zote, hata katika familia, hawakutizama kwamba unapoamini kwamba hakuna mtu ambaye totally ni mpumbavu mjinga, na hakuna mtu ambaye ana majibu ya maswali yote. Kwa hivyo kila mtu ana umuhimu na ana anachokijua, na mwalimu haleti jipya kwa mwanafunzi, bali anajaribu kumwendeleza mwanafunzi katika maarifa ya msingi yaliyokuwepo. Huku ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ametoa mchango wa ilmu kifitra kwa binadamu. Huku ni kuamini ile dhana ya adhikru, kwamba Qur'an inaitwa dhikr, ni ukumbusho, na mtume anaitwa ni mudhakkir, ni mkumbushaji, kwa sababu tuna mengi tunayoyajua katika alami dharri, katika asli yetu. Nadharia hii, madhhabu haya ya kifikra ni hayaleti maendeleo. Ukikaa ukaamini kwamba familia yako haijui kitu chochote, wewe kwa sababu ndio kiongozi ndiye unayejua. Watoto wako hawajui chochote, wewe kwa kuwa ndio kiongozi, ndio baba, ndio unayejua. Ni makosa. Kwamba katika kiwanda manager ndiye anayejua kila kitu, wafanyakazi hawajui chochote, lazima wasikilize tu. Huwezi kuleta maendeleo, sio ya kiwanda, si ya taasisi, si ya mradi, si ya familia. Lazima uamini kwamba watoto vile vile wana mchango wao wa kusema jambo ambalo linaweza kunufaisha. Hata kama akiwa na kasoro, ana maeneo ambayo si ya kasoro, yenye faida mazuri. Pakaja na mtazamo mwingine katika masala ya capacity building, ambayo ni nadharia ya problem solving approach. Ni uslubi unaoamini kwamba glasi iliyokuwepo ni nusu, yani ni nusu glasi. Kazi ya kiongozi, kazi ya mkuu wa familia, kazi ya meneja, kazi ya baba au na baba na mama kwa watoto ni kujaza ile glasi iliyokuwa nusu, kujaza nusu nyingine ili iwe full. Nadharia hii, mtazamo huu si mbaya, Japokuwa kuna bora zaidi ya huu ambao ndio lengo letu katika kuelezea familia hapa. Kwa hivyo kuamini kwamba tuna empty glass, glasi nusu ni tupu, ni ile nadharia ya kwanza, lakini tuna half empty glass, glasi ambayo nusu ni tupu, half empty. Ina maana kwamba kazi yako ni nini? Ni kujaza ile nusu kwa nusu nyingine ili iwe ni full glass. Kwa hiyo tumezungumza half empty glass. Na hii inaamini dhana ya participation kwamba mtoto anayo anayoyajua na wewe kamilisha katika yale. Problem solving ni kuamini kwamba jamii ina matatizo na ina udhaifu. Ndio hiyo kwamba wana glasi ambayo ni half. Na kazi yako ni kutatua matatizo ya jamii. Tizama maeneo ambayo ni udhaifu, ujazilize, ujaze ile glasi, washirikishe wao, tumia potentiality zao, tumia ile nusu ya glasi iliyokuwepo kwao kukamilisha ile glasi ijae. Si mbaya, inaamini ushirikishi, ushirikishi wa familia, ushirikishi wa jamii, ili na wao wakue, wajifunze, wafikie mahala wanaweza kufanya mambo yao wenyewe, wanaweza kubeba majukumu yao. Unawakamilisha katika ile nusu yao. Wana mambo walozaliwa nayo yanahitajia wewe ukamilishe mambo yale, wafikie katika hatua ambayo inafaa kupigiwa mfano. Kwa hivyo tunapokuja katika taasisi, usiamini kwamba members wa taasisi, waumini wa msikiti hawajui chochote. Hiyo ni nadharia ya kwanza, mtazamo wa kwanza, approach, uslubi wa kwanza. Wa pili ambao una nafuu kubwa sana ni kule kuamini kwamba tunakamilishana kuleta maendeleo. Vipi? Kuna waumini msikitini ambao ni wahandisi, kuna waumini msikitini ambao ni wahasibu. Kwa nini wewe shekhe ukisimama unaposema qala Allah qala rasuluhu, haya ya qala Allah qala rasuluhu usiyatekeleze kupitia resource uliokuwa nayo? Hawa wana mambo ambayo mkijipanga kila mmoja atatumia skill aliyokuwa nayo kukamilisha yale ya Mtume, kujaza ile glasi ambayo iko half empty. Kiongozi ajue kwamba rai za wale anaowaongoza zina umuhimu sana, kwa sababu ni nusu glasi, zina umuhimu sana kukamilisha malengo yetu, kufikia malengo yetu. Baba ajue kwamba watoto wake mara nyingine wamekuwa wameanza kupevuka, wana mtazamo, wanaona mambo, wana nafasi ya kusema jambo lenye maslahi. Usiwaambie mimi nikizungumza wengine wanyamaze. Unazungumza kama nani? Wewe ni nani katika familia? Umeshaanza kuota ndevu, eh? Hiyo si lugha ya kukamilishana, takamulul adwar, ya kufikia malengo. Hapana, kwa sababu haitomlelea mtoto vizuri. Product ya mtoto aliyokuwa rejected itahamia katika familia atakayokuja kuestablish baadaye, na yeye ataishi muundo huo huo. Itakuwa kama fisher cycle katika mambo ya umaskini. Kwa hivyo tutakuwa tuna produce aina ile ile ya watu, kwa sababu hakuna anayeleta changes akaleta mabadiliko katika ule mfumo wa maisha ya kifamilia. Lakini kuna nadharia muhimu sana ambayo ndio lengo letu hapa katika kutatua tatizo hili la mtoto kuwa rejected, kuwa criticized kila mara, kwamba hatumjengi mtoto, hatumjengi. Na tumesema application yake katika capacity build unaweza uka apply katika viwanda, katika kampuni, katika taasisi, katika kila nyanja za watu ambapo kuna uongozi, watu wanaendesha mambo yao. Kuna appreciative approach ndio the best approach kuliko hii ya pili ambayo pia inaonekana ni nzuri.
Mtazamo wa tatu, approach ya tatu inafahamika kwa jina la appreciative approach. Hii ni muhimu sana na ni bora kuliko ya kwanza na ya pili. Ya kwanza haina ubora kabisa. Maana ya hii ni kuamini sasa, si kwamba glasi ni half empty, bali ni kuamini kwamba glasi uliokuwa nayo sio kwamba ni tupu nusu, bali imejaa nusu. Nadhani tunaelewana maana yake kwamba imejaa lakini nusu. Kule ulikuwa unasema ni tupu lakini nusu, umetizama negative side, lakini hapa unatizama kwamba imejaa lakini nusu. Nadhani mitazamo miwili hii inatofautiana. Hautizami negative sides, hautizami kasoro, unatizama kizuri kilichopo. Sasa hutizami weakness, unatizama zile strength, potentialities. Kwa hivyo una ignore zile kasoro na kutizama zile sifa nzuri. Yani yule mtoto ambaye wewe unamcriticize, hebu tizama, hana sifa nzuri yoyote. Hakuna mtoto mwenye tabia mbaya na sifa mbaya akakosa baadhi ya sifa nzuri, haiwezekani. Kwa hivyo ndio maana ya appreciative approach. Sasa mtoto anaweza kuwa mtoro shuleni, hafanyi kazi za shule, anafanya mambo ya ovyo ovyo, mzazi anachukia, lakini akawa mkarimu ukilinganisha na wenzake, akipata kitu anawagaia wenzake, inawezekana kabisa. Sasa pale ndipo pa kuanzia. Kwa hivyo ni kutizama zile sifa muhimu nzuri za mtoto, pamoja na kuwa mtoto yule ana sifa mbaya, usimuonyeshe moja kwa moja kwamba hafai totally, itamdevelop vibaya. Kwa hiyo kazi yako kubwa iwe ni kutizama sehemu ambazo ni nukta muhimu kwa mtoto. Mmoja katika maulama anasema kwamba unapokuwa wewe, manake wanafunzi waliulizwa siku moja kwamba huu ubao mnauona, huu ukuta mnauona, rangi yake ni ipi? Akasema mweusi. Mweusi ndiyo mweusi. Akawauliza kwamba je, ile nukta nyeupe pale hamkuiona? Kwa nini nyinyi mnaona weusi tu, hata kama ule weusi ni mwingi, lakini mna ignore kwamba kuna nukta nyeupe pale ipo? Sasa tatizo la binadamu katika ujenzi wa jamii zetu ni kule kutizama negative sides tu, ambao tutazungumza tabia hii kwa kirefu. Kwa hivyo kinachotakiwa kwa watoto wasiwe totally rejected, wasiwe kila mara criticized, bali utizame maeneo ambayo yule mtoto ambaye unamuona ana kasoro nyingi, sifa nzuri alizokuwa nazo lazima anazo. Pengine anaweza kuwa mkarimu, anaweza kuwa mtoto yule ana huruma kuliko wengine. Mjenge kupitia sifa ile. Appreciate, ndio maana appreciative approach. Appreciate ile sifa, ikubali, itambue, na yeye ajue kwamba unaitambua sifa ile, unaikubali. Anza kumjenga kupitia sifa zile, kupitia tofali lile. Mtoto huyu atakulia vizuri na ile tabia itabadilika, na ataweza kuestablish later on familia ambayo hatakuwa yeye ana criticize tu mtoto, kwa sababu atakuwa anamsindikiza katika hizo sifa mbaya. Onyesha kumjali, onyesha kumkubali katika sura kama hiyo, ni rahisi kubadilika. Kwa hivyo hili ni la kwanza la namna ambavyo mtoto anavyokuwa rejected, anavyokuwa criticized, anavyoweza ku develop tabia ya namna hiyo kwenye familia atakayoitengeneza baadaye, na namna ambavyo tutamsindikiza katika mabaya badala ya kumsaidia. Tunatakiwa tutumie appreciative approach, kwa maana ya kukubali yale ambayo ni mazuri na kupuuza yale ambayo ni mabaya na kumjenga kupitia yale ambayo ni mazuri. Hili vile vile linafanyika kwa mke, japokuwa hatuzungumzii mke sisi.
Mke wako siku zote anakupikia chakula kizuri, lakini siku tu kimezidi chumvi, siku tatu utazungumza mambo gani haya? Unakisukuma chakula kinalika, lakini unataka tu kumtia adabu, unakisukuma chakula na kukiacha, unakwenda hotelini kula, kwa sababu umepata fursa tu ya kumcriticize. Lakini kule kukufulia nguo, kukuhendo wewe mume, kuwekea maji bafuni, kukufanyia mambo yote mazuri, yale yote huyajali, huyaoni. Unapokuwa na jamii yako, mna kiwanda, mna taasisi, mna kampuni, au kuna mradi umeanzishwa, unapokwenda kwa jamii, pale walipofikia na vimchango vyao vidogo, isifu sifa ile, ipongeze sifa ile, usiangalie zile weakness zilizotokea, watu walikula hela, walifanyaje, wali nini, kwa sababu zitazuia maendeleo. Hamtoamua kuanza, mtakuwa mnatawaliwa na past. Ile historia itakuwa inawazuia kwenda mbele. Tizama yale mazuri, wajenge kuanzia pale pazuri walipofikia. Kubali yale mazuri, wasifu, waeleze kwamba mlichokifanya ni kizuri, lakini tufanye nini twende mbele zaidi. Wakompea walipokwepo na malengo yao ni nini, ili wajue kwamba hawajafika, ili waweze kwenda pamoja. Kanuni hizi ziko katika kila uwanja wa maendeleo tunayotaka, sawa sawa ni ya kifamilia au maendeleo mengine. Sasa hii ni nukta moja katika masala ya malezi na namna ambavyo family background inavyoweza kuathiri kujenga ile self esteem ya mtu, kumjenga mtu kujiamini au kutokujiamini. Mtu anapokosolewa sana, anapokataliwa na familia, haonekani kwamba anachokifanya ni kizuri, hasifiwi kwa lolote analolifanya, anakosolewa tu, huharibika mtu huyu, na yeye huharibu familia atakayoijenga baadaye. Na huwa tunajenga bali tunawasindikiza watu katika uovu zaidi badala ya kuwajenga watu. Tutumie approach tulioisema na tusiamini kwamba sisi tunajua kila kitu. Watoto vile vile wana nafasi katika kufanya mambo ambayo yana manufaa au kusema mambo ambayo yanaweza kujenga. Wanaweza kutoa ushauri ambao wazazi wengine hawakuwahi kufikiria. Naona tukomee leo katika mazungumzo yetu hapa kwa matarajio ya kuendelea katika kipindi kijacho hapa tulipokomea insha Allah. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام.